Wapenzi watizamaji, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya poa sana kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Na kwa sasa nimesogea na story kutoka 254 nchini Kenya ikimuhusu mwimbaji Bahati Kenya na mkewe Diana Marua. Diana Marua. Sasa Bahati kamzawadia Diana hati ya kiwanja na gari kama zawadi ya Valentine, na hivyo amemfanya mkewe huyu kumwaga machozi hadharani kabisa, akiwa haamini amini kabisa kama hilo lijizawadi linatoka kwake Bahati Kenya mumewe. Of course ameshare hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha akaambatanisha na caption akisema, "It is just a Valentine's gift. Number one, baby don't cry, I'm just started. I wish you knew what I have in store for you the next 4 days till Valentine Day." Sasa anakwambia huo ni mwanzo tu, na anamsihi mpenzi wake asilie kwa sababu yajayo yanafurahisha kinomanoma sana. Sasa icheki hii video ya bibie Diana Marua ikiwa na sauti vile ambavyo alireact baada ya kusikia kupata zawadi kutoka kwa mpenzi wake Bahati Kenya.
Dream house with a swimming pool. You can put all your dream amenities there.
Of course kama ulivyoona mwenyewe, hicho ndo kilichotokea, na komenti za waja pale kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Bahati zimekuwa nyingi sana sana, na naomba nizisome. Kuna huyu amesema, "Happy for you guys, Diana Marua, you deserve it, but Kenya show them ghetto can't define you." Sasa huyu anawapongeza kwamba anaona kilichotokea ni bomba sana, na anasema Bahati aendelee kufanya hivyo, kuwaonyesha kabisa kwamba kile alichokifanya ni bora sana. Diana Marua pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamepita hapo na akamjibu mumewe kwa kumwambia, "May favor, grace and abundance locate you all the days of your life, my king." Anamwambia Mungu amjalie, amwongezee na aendelee kumlinda siku zote za maisha yake mfalme wake. Ehe. Kuna huyu shabiki yeye kadai Diana anapenda kulia sana. Eti shabiki anasema Diana anapenda sana kulia pale anapofanyiwa masurprise, ni kama ana act fulani hivi. Sasa kuna huyu amesema watu au tumeanza kazi. Huyu mwingine amesema hiyo ni public land, hamchoki na script. Huyu sasa yeye anabisha akiamini kwamba wamestage hichi kitu na kwamba hiyo ardhi ambayo amemzawadia ni ya umma ama ya serikali na sio kweli kwamba kampatia. Kuna huyu amesema hii ni ile machozi alilia akiekea Willy Paul. Sasa huyu anasema analia kama ambavyo wakati anamtuhumu Willy Paul kuhusiana na skendo ya yeye kumrape na vitu kama hizo, alilia kama hivyo. So ni mwigizaji mzuri sana. Kuna huyu amesema mnapea our broke boyfriend pressure nyinyi na vile wamewafollow. Sasa huyu anasema wanawafanyia maboyfriend zao wapate depression kwa sababu wakiona mazawadi kama hayo wanajiuliza wao watafanya nini kwa wapenzi wao na vitu kama hizo. Kuna huyu amesema anatoaga machozi ya uongo wapi? Huyu sasa yeye anaulizia machozi ya Diana ya uongo yanatokeaga sehemu gani, haelewi elewi hivi. Kuna mwingine anasema hii movie inaitwaje juu there is time Diana alikunuria Range Rover na hatujawahi ona tena. Sasa huyu anamremind Bahati kwamba aliwahi kuzawadiwa Range Rover na Diana na halijawahi kuonekana popote pale baada ya siku ya kuzawadiwa. So watu design fulani kama wanabasti hivi na hawataki kuamini kama kweli Diana amezawadiwa hivyo vitu seriously na vitu kama hizo. Kuna amesema hivi, she is a good actress. Huyu anasema ni mwigizaji mzuri sana Diana, Akiwa anazawadiwa. Kuna mwingine amesema kwani lazima ulie? Kuna mwingine amesema sana lia nini, na clearly tunaona anaforce kilio, natoka huyu dem tu. Sasa huyu anasema ana sababu ya kulia kwa sababu inaonekana ni maigizo kabisa. Kuna huyu amesema Diana atafute jobs za actress, awache kutupatia songs hakuna. Huyu anasema Diana anapendeza zaidi kuimba hakuigiza kuliko kuimba kwa sababu ni mwigizaji mzuri. So wengi wanaamini ni maigizo na sio kwamba kile kitu kimetokea real. Kuna huyu amesema hii familia iko na talent aki. Huyu anasema familia ya Bahati iko na kipaji cha kuongopa. Hehe. Kuna huyu anasema lakini Diana apewe role ya kuact kwa Zora. Sasa this baby got mad skills bana. Huyu ameongea hivyo. Of course comment ni nyingi sana and I'm not so sure kama naweza kuzimaliza, so naomba niishie hapo tu, lakini pia ni kuremind mpenzi mtizamaji, unachotakiwa kufanya hapa ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu ukifanya hivyo obvious ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana tu, lakini pia takuwa umenifurahisha sana kwa sababu nitajua tuko pamoja ukiendelea kutoa sapoti daily. Kwa sasa naweza kusema sikuwa na lolote lile la kukwambia zaidi ya kukukumbusha kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hiyo machache ikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina lolote lile.
You can build your dream house with a swimming pool. You can put all your dream amenities there.